Wakati huo huo, kaunti ya Mombasa imeondoa riba na kodi nyingine kwa madeni ya ardhi wanayodaiwa wamiliki wa ardhi kaunti ya Mombasa. Akitangaza hayo, gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir amesisitiza kuharakishwa kwa kupitishwa kwa mswada wa matozo ya kodi ulioko mbele ya bunge la Seneti ili kuruhusu kaunti kutekeleza vyema majukumu yake. Wamiliki wa ardhi wenye madeni kaunti ya Mombasa sasa wana hadi mwisho wa mwezi wa Disemba mwaka huu kulipa madeni yao bila riba au faini zozote. Gavana Nassir pia amepeana ripoti ya hatua walizozichukua kuimarisha mitaro ya maji taka kufuatia mvua inayosababisha mafuriko.
Nina furaha kuweza kutangaza kwa wale ambao wenye ardhi ya kuwa tumefanya mpangilio, waziri wa fedha ameweza kuidhinisha na tumepitisha, na kaunti ya Tani yuko katika hali ya kuigazeti ya kuanzia sasa hadi mwisho wa Disemba kutakuwa na waiver ya all penalties, yani ile tunaoita fedha zile za juu za kulipwa, riba ya aina yoyote kuhusiana na mambo ya land rates zinazofaa kulipwa kwa serikali ya kaunti ya Mombasa.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatuhitimishia taarifa zetu za